Kwanza kabisa mimi naitwa Bilal Hussein Maulid, katibu wa idara ya organization ya Umoja wa Vijana Tanzania, na kwa kweli nimehuzunika sana na kusikitishwa sana kwa kuondokewa kwa jemedari comrade wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Labda nizungumzie ufupi tu miongoni mwa mambo ambayo mimi amekuwa ameniinspire sana. Kwanza, Mheshimiwa Rais amekuwa ni mtu wa kufuatilia shida za wananchi, lakini na vile vile kuzitolea ufumbuzi kwa wakati. Rais amekuwa anaposikiliza changamoto za wananchi, basi hapo hapo anatoa ufafanuzi kwa asilimia 99 amekuwa akifanya hivyo. Lakini more inspirational kwa Mheshimiwa Rais huyu tangu ameingia, yeye amekuwa anawapenda sana vijana na ameonyesha kwamba kila kijana mwenye uwezo basi anaweza kupata fursa katika serikali yake. Kwa kuhakikisha hayo, vijana mbalimbali mikoa mbalimbali, Arusha, Dar es Salaam na mikoa mbalimbali ndani ya Tanzania hii wamekuwa wakipata fursa hiyo, na wao wakikuwa hawakumwangusha Mheshimiwa Rais mpaka anamaliza awamu yake na kuhakikisha kwamba wanatekeleza matakwa yale ya katiba na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini zaidi, Mheshimiwa Rais huyu anaondoka au ameondoka akituachia sisi chuo cha Ihemi ambacho tumeendelea kukiendeleza kupitia chini ya uongozi wake kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile amefanya mambo mengi ya kuboresha, hata kuanzisha SACCOS za Chama cha Mapinduzi ambazo leo watumishi wa chama na makada mbalimbali wanafaidika juu ya mifuko hiyo. Lakini sambamba ya hiyo, Mheshimiwa Rais ameweza kusamehe madeni mbalimbali ya masuala ya umeme kwa Tanzania bara, TANESCO, kwa kule ZECO ambayo ilikuwa inadaiwa na TANESCO. Mheshimiwa Rais akafikia mpaka kuweka zero digit, kwa maana kwamba alitoa msamaha wa fedha zile. Kwa hiyo unaona namna gani pia katika sehemu ya muungano wetu unavyoendelea kuimarika, na ameendelea kuwapa na kuhakikisha kwamba analinda muungano na mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar, na kuhakikisha hilo mpaka hivi sasa tunavyozungumza, mapinduzi yetu yako salama, mapinduzi yetu yako imara na yataendelea kuimarika chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, sambamba na muungano wetu, ambapo sisi leo vijana tunafarijika na tunafarijika zaidi kuwa ni sehemu ya zao la muungano.
Been a long day without you, my friend, and I'll tell you all.